So ulizaliwa?
Mimi nilizaliwa Baragoi.
Yeah.
Yes.
Okay. Baragoi iko Samburu County, lakini we ni Mturkana.
Iko Samburu County. Northern. Yes.
Yeah. So how Na 'cause ulisema budako akona nini za, so how do you end up being Turkana ka budako ni Msamburu?
Mi ni Mturkana. Akona za Wasamburu. Unajua bado budangu bado ni mix
Yeah, Samburu na Turkana.
ya Turkana bado.
Yeah.
So Grand Buddha sasa ndo Msamburu.
Grand Buddha ni? Yeah.
Grandmother ni Mturkana.
Yeah.
Yes.
Okay.
So unaona unapata budangu hata ukimwona hivi, there is the way anakaa more of Samburu.
Yeah.
Cause ni brown nini jina, like vile yeye ametoboa masikio si kama hii yetu, yeye ametoboa ile design. So yeye ni more of Samburu.
Yeah.
Lakini sasa unajua hiyo, kwa sababu bado ni yeye ni mix na tulikuwa side ya Waturkana, so inabaki Turkana nimedominate.
Yeah.
Yes. Ile tu sasa tuko Samburu County.
'Cause kitu si understand, sisi kama Wajaka vile tunakuaga, inakuaga all about your dad.
Yes.
So like for example, wife yo kula moto, 'cause unajua place kaa mimi ukienda ocha saizi mtoi wangu ni Mjaka, hataki kujua sijui ati wife ni Mgiriama, yuko z huyu mtoi ni Mjaka 'cause budake ni Mjaka.
Yes. Juu yao inakula hivyo. Inakula hivyo, yeah.
So wewe kwa nini basi unasema wewe ni Mturkana kama grand, kusika Grand Buddha ni Msamburu, inamaanisha budako ni Msamburu, inamaanisha wewe unafaa kuwa Msamburu.
Yeah. Yes. Naweza sema ni upbringing tu, bro. Unajua vile tu mtu amegrow. Alafu Baragoi is more of kuna percentage bigi ni Waturkana.
Oh, okay.
So kuna Wasamburu lakini ni Waturkana ni wengi.
Yeah.
So unaona hiyo upbringing hiyo ndio imeshika, imebaki tu. Alafu pia lugha yangu, sijui nikwambiaje. Naelewa Kisamburu lakini sasa naelewa pia Kiturkana zaidi. So unaelewa. So niko kwa hiyo, niko tu hapo.
Yeah, okay.
Alafu bado tuko Samburu County. Unajua bro, the thing is tuko Samburu County.
Yeah.
So siwezi hata kukuexplainia hiyo. Ni ile tu upbringing tu. Tuseme tu hiyo upbringing, nikajua tu mimi nikaamka nikijua. Lakini mzae alikuwa ameniambiaga like him come from kwa lineage yao, yeye wako na damu ya Kisamburu.
Yeah.
So lakini mama ni pure Turkana.
Okay.
Yes.
So ukazaliwa huku, mko six kids.
Yes.
Out of these six kids, how many boys, how many girls?
Yes. Tuko boys watatu, wasichana watatu, lakini kuna sister yangu mmoja alipasa.
Oh, wasichana. Oh, okay.
Yes, yeah.
Pole, pole, pole.
Yeah.
So mna grow up hapa, mnaishi the nomadic lifestyle. So this is the lifestyle you knew as a kid, ile hamkuwa na keja.
Yes. Hiyo.
So hizi keja mnyu tengeneza mkimove zinakwaga like what sort of structures are these?
Si ni tu hizi za matope tu hizi za kushikanisha matope na sticks. Alafu naeka matope. Because unajua hiyo place, ni ng'ombe ndio ina determine mahali utakaa.
Yeah, uko shatwa, yeah.
Hiyo ndio ina determine mahali mnakaa. So ni place tu ni shelter tu ya kukaa temporary for some time.
Temporary, yeah.
Alafu unajua pale inakuwa important, inakuwa ni mama na wasichana. Baba na vijana wanajisort tu.
Oh, okay.
Nyinyi mkitaka kutengeneza yenyu mtatengeneza, mkitaka mkae ni sawa, mtalala hata juu ya mti.
Mzalala tu nje.
Ukitaka kulala juu ya mti, ukitaka kulala wewe ni wewe utajisort. As in men hawamati sana kule.
Oh.
Ikifika ni mambo ya ati ya kutekio care. We believe that mwanaume ni mtu wa kujitekea care, si lazima ati uanze kushughulikiwa na nani na nani. So mama akishapata nyumba yake na dad, unajua dad unajua pia huko, si lazima dad ati akae na mom kwa nyumba moja the same. Dad pia kuna time anahitaji tu time yake, ako na place yake ya kukaa.
Yeah.
Yeah. So mom anabelieve kukaa na wasichana.
Na mkilala, tuseme umedecide kulala kwa mti, hizi ma adverse weather conditions, what happens? 'Cause kuna time kuna jua, kuna mvua, kuna
Ndio nakwambia, sinajua sasa kama ni season, tunaona ni season ya mvua, lazima mtengeneze nyumba.
Oh, okay.
Lazima. So itabidi mmechangamka. Msipo pia, unajua bro, hakuna mtu anakupush.
Yeah.
Ile start design ati tafadhali sijui ni buda. Wewe ukitaka kutafuta nyumba, tafuta.
Utajipanga.
Ukitaka kukaa pia bila, ni sawa.
Oh, okay.
So more of mom akuwa wako sawa na wasichana na my sisters. After hapo sasa sisi wengine tunaanza kufanya vitu so unajua kitu ya kwanza inaanzanga ni hiyo nini ya ng'ombe hiyo. We put them, tunaweka hizo miba. Si ni miba tu, tunaweka tu miba round, alafu tunaweka mahali, tunaweka ka gate. Sasa ng'ombe zinakuwa ziko sorted. Then zikishakuwa sorted, sasa tunaanza ku decide sasa vile mama Atakuwa sawa. So unajua sisi wote tukijitolea kufanyia mam, tunakata hizo stick na wakati tunawasaidia kukata nini nini, inakuwa rahisi kufanya hiyo kitu haraka. Like so tukisha sort mam, sasa hivi vitu vingine zinakuja pole pole tu, pole pole tu, juu pia hata hatujui muda tu. Unajua pia hii area ni kama utoke hapo uende, ni kama utoke hapo uende Thika. Sema sasa unaishi Thika kutoka hapa.
Yeah.
Na ni msitu. So unajua bado hiyo area hujajua, hujaisomanisha vile inafaa. So hujui hata vile hii nyasi itawa take how long hapa. Kwa kuna time hata inakanga, mnakanga place hata one week. Mnaanza tena ku step.
Oh, kuza kuna dishi yani.
Hakuna hiyo kitu, hakuna kitu interesting huko. So mnatoka tena mnaenda, kwa sababu pia the best thing about mkiwa karibu na river, mahali mnaweza access maji haraka, pia ina matter sana.
Oh, yeah.
Kwa sababu unajua issue tena inakuwa ni maji ya ng'ombe, buda. Unapata manzi unatoa, unaishi Thika, manzi unaleta ng'ombe maji kupeleka kunywa maji West. Buda, buda, unajua ni distance inakaaje wewe?
Yeah, so inabidi move now close to the water.
Sasa ama mnaamua mtu mmoja anaendea maji, na unajua kuendea maji bro huko ni hata mkiwa punda, hata kama mko na punda 4 ama na ngamia sijui ngapi, bado ni hustle, juu pia mitungi za kubeba hiyo kitu bado ni ngori.
Yeah.
So unaona? So inakuwa more of convenient, inakuwa ni kuwa karibu na river. So mkijipata karibu na river inakuwa a bit calm. Na mnajuanga hapa tunaweza mpiga hata miezi 3, 4, 5.
Na mna move in packs ama like ile family na hii family na hii family ama?
Sasa si tukishaenda, unajua mtu ana deciding mahali mna move ni mchungaji mwenye anachunga.
Yeah.
So akishafika huko ajue huko kinakula, akirudi ni kuwa signal tu kuambia wasee ni kustep.
Tuishieni.
So either tuamue tuache mother ama na wa sisters, alafu maybe hata tujoin after. Lakini sio jojoi kitu hata sina bebo tu naangamia bro, si ni ile tu tunavaisha alafu inawekwa kila kitu hapo na kwenda.
Huko inamaanisha minimalism ni kwa wingi kabisa. Hakuna kuwa extravagant ati.
Saa zingine hata tuna deciding tunaacha. Tukiona family hapo ni comfortable, tunawaacha hapo. Kama tunajua tunaenda si mbali sana, tunaacha hapo. Si tunaenda tu huko. So si tunakuwa tukirudi kwa manyata. Lakini sisi ng'ombe haziko kwa manyata. Yeah, ziko away.
Manyata pia nyi mnaita manyata?
Man, manyata the same tu.
Damn. Okay, hizi cultures ni interesting sana. So ushaishi huko, ngoma unagetaje? Juu kama mna move around, I'm assuming hakuna radio, hakuna batteries, like how's this working?
Hizo time hakukuwa na radio. But saa hii kuna radio.
Yeah.
But haishiki everywhere. So unajua pia kuna mahali ukifika hakuna. Huko the community is musical.
Yeah.
Hizo communities ikifika sana ni mambo ya mziki. Kama kuna communities musical among the, yani kwa hii Kenya, apart from naona Wakamba wanakuwa wanoma. Wakamba ni wako musical. Lakini nasema hiyo community yetu, hizo community Turkana, Samburu, Masai, Rendile, James, unaona watu hiyo tu hiyo culture yao wase. Very musical. So unapata time kuna light, kuna hii mwezi. Usiku sasa kuna kuwa na hizo dancing competition, hizo maybe kuna harusi ama kuna tu hiyo silikuwa naita weite. Weite. Hiyo sasa hapo hizo. Ai buda, hizo sasa hapo sasa kila mtu. So just sasa huko kuna kuwa na ile watu kila mtu kama sasa mimi time unachunga ng'ombe unapeanga ndume. Kuna ndume fulani wewe upewa. Kama mimi yangu ilikuwa inaitwa Losogoli.
Yeah, niko na yeah.
Alafu sasa unaita jina kulingana na the shape of the horns.
So Losogoli horns zikoaje?
So Sogoli sasa ni hivi.
Oh, okay.
Ni hivi, eh. Like nywele zimekuja hivi, like zimekuja hivyo. So Losogoli. So mimi nilipewa hiyo nikiwa ikiwa ndogo. So una grow naye. Wewe unajua mzae anajua, unajua ngai ndio inakupeanga saika kwenda kuchunga ng'ombe ni Losogoli. So unajua unaitafutia vile tu mtu anaimbia dem hapa sasa tulikuwa tunaimbia ng'ombe sasa. Unaimbia sasa ng'ombe, unaibembeleza buda, unaitafutia ma melodies. So that ile time mnakutana kwa hiyo weite, ule anarusha yake, wewe unarusha yake, nikaa kupimana.
Yeah.
Nikaa freestyle. Battle, freestyle battle. Sasa hiyo kama huko. Sasa lakini wewe unafaa kuunda a simple song, yani kitu simple design catchy.
Nakachi.
Simple design nikikuimbia once hata sifai kukuimbia tena, unaendelea tu naye. So hivyo. So sasa unaona tulikuwa tunakutana kwa hiyo waiter, mimi nilikuwa na yangu Losogoli, kuna watu wengine nini. Alafu inafika mahali hiyo ng'ombe inakufuata kama dogi. Juu vile sasa Umeisifu nini.
Na losogoli inamaanisha nini hiyo phrase, ama ina meaning?
Losogol si ni hiyo nimekwambia, ni hiyo shape of the horns.
Ni shape tu.
Ni hiyo shape. Losogol ni yani sogoliana ni iko hivyo, iko na hivyo, ukisema iko sogoliana ni kusema pembe zake zinakaa hivyo.
Oh, okay.
Lakini sasa losogol ni specific jina yake kwa sababu ni ndume ambayo iko, yeah, yes.
Kwa sasa sisi ukisema hiyo losogoli ni kama umetengeneza goli, kutengeneza goli, losogoli ndio nashindwa kani mnamaanisha umetengeneza goal, a goal that someone can nini.
Ala?
That's why niko nakuuliza.
Ah, yeah, it's something ina mean kitu pia kwa Kijaka.
But sasa Kijaka, it's literally I'd have to bring in football or something. Goal.
Oh, losogol.
Yeah, losogol ni kutengeneza.
Oh.
Yeah, that's why.
Sasa losogol ni hiyo pembe kukaa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, so unapata music hata pale, hizo music tu zetu hizo zenye tuna create wenyewe zilikuwa zina feed community. Unapata ngoma yangu imeshika kwa manyata kama 7.
Yeah.
Juu vile sasa nilipatana, unajua tunakutanaga. Unajua kama manyata yetu kwa hapa, maybe hiyo ingine haiko mbali sana, maybe iko kama maybe 500 meters ama, but si 500 karibu, kama tuseme kama 2 kilometers ama something.
Yeah.
So haiko mbali sana. So unapata tunaweza patana. Tunaweza patana. Kwa sababu unajua tukienda kuchunga tunaambiana tu, nyuma yako kuna nyasi, si mbaya, si mbaya. So unapata watu wameanza kukaa karibiana karibiana. So unapata tukipatana kwa hiyo weight sasa kila mtu anarusha yake buda. Buda inakuwa noma yani, lakini it's a very very good feeling. Sijui kama kuna mahali nishaienda, sijui nikikupeleka mahali kama hapo, kama kuna mahali ushaienda yenye ni musical hivyo. Kwa sababu ni kitu aramaki na ngai ngai nya moko ya losogol. Oh yeah, oh. Aramanya nya rama muta losogol. Oh yeah.
Oh.
So watu mimi nahitaji tu watu waniambie tu losogol.
Losogol.
Oh yeah, oh. Iko ndia warwa nya warwa mamutwa losogol.
Losogol.
Sogol.
Oh yeah, oh. Aramaki na ngai ngai nya moko ya losogol.
Losogol.
Sogol.
Sio sikia. So nikishaleta tu yangu isha control.
Yeah.
Mjamaa mwingine tena anakaa chini, anakaa mapna yake.
Mm.
So mimi nilikuwa nimecreate ngoma zangu, hata actually ngoma mob sana zenye nimefanya za kilugha. Because apart from hizi muziki mimi hufanya za Kiswahili, yani mimi hufanya bado ngoma za lugha.
Yeah. Ufanya.
Unapata they have a big response huko.
Yeah.
Mm.
Lakini unapata hata ngoma zangu zingine nimefanya remix ya zile mangoma zangu za ndume yangu, nimezifuse tu kidogo nikaweka beat na inakula.
Mm.
Inashika huko mbaya sana, na ni ngoma tu fulani niliandikia my ndume yangu tu.
Yeah.
Yeah.
Alafu Turkana wana boda gani? 'Cause I know there are other foreigners pia ukuja kutry kuiba ng'ombe. Ama kuzaikuwa kitu Samburu versus Turkana.
Yes. Yeah.
Who else comes?
Pia Pokot. Pokot wanaingia.
Yeah. Yeah.
Na alafu pia kulikuwa na story fulani from Uganda. You see Uganda ni Uganda, Uganda na South Sudan pia unapata wanaingia ndani.
Mm.
So unapata, lakini unajua sasa believe ukianza kuambia mtu ako Samburu ati mtu ametoka South Sudan kuja kuchukua ng'ombe, haizi amini.
Yeah.
Na maybe inaweza kuwa.
Yeah.
Lakini hiyo believe yeye kuamini ati kuna mtu ametoka Uganda kuchukua ng'ombe. Pengine nilikuwa nasikia Museveni, kuna saa Museveni alikuja hapa akasema ati alikuwa anaambia ilikuwa ni Unye. Kaambia Unye that watu wa northern part wanakuja kuchukua ng'ombe kwake, wanaiba ng'ombe zake za Ugandans.
Mm.
Yeah.
So lakini ukiambia mtu wa pale mtaa ati kuna mtu ametoka Uganda kuchukua ng'ombe yake, haizi amini. Anaamini tu ule jirani yako hapo ndio amekam.
Oh, yeah, 'cause huyu mwingine alijuaje? Alijuaje niko na ng'ombe?
Yes, alijuaje ako na ng'ombe, you see?
Oh, okay.
Yeah, so yeah.
Alafu kwanza nini? Huko, would you say, considering the way it's a marginalized community, eh?
Yes.
Would you say also we identify as Kenyans fully? Because, for example, nani Ekuru Aukot wagani ni Mturkana, si ndio?
Yes. Yes.
Yes. So ye alitusaidia kuandika constitution, eh?
Yeah.
But do people on the ground feel like, unajua, Kenya loves us, Kenya treats us like Kenyans?
That's what I can say, no. Juu ukiangalia huko hata kuna watu wengi sana wa ID. Unajua kuna watu mpaka kunapata kuna communities zinaenda vetting. Unajua hufai kwenda vetting kama wewe ni Mkenya.
Yeah.
Unavetiwa kwa nini ati ndio upewe ID? So kuna mtu hata sahii anajua bado Moi ndio president.
Ama Kibaki ama I don't know.
Oh, kuzana shughuli.
'Cause ana shughuli. Ana shughuli. Kama mtu ako msituni huko hata hajaona hata any development, hajaiona hata nini, kama ni maji yenyewe ana nini ana. Sasa anajiuliza hata serikali na wewe ukimwambia mambo ya serikali anakuangalia anakushangaa. Umenielewa? Because huo ni mtu wako tu uko ndani tu na ni mtu na hiyo ni kura buda.
Yeah.
Hiyo ni kura. Kwa sababu mtu angekuwa na idea anafaa kuwa anafanya. Kwa sababu unajua bro, kuvote hakuna mtu anafai kuvote.
Yeah.
Ni noma hiyo, hata ni ngori kutovote. Kwa sababu kama kuna mtu ana ID, hajavote kwa sababu ana ID, that is very wrong kwa country. Ama yeah, so unapata huyu msee hata hajai involve kwa hiyo constitution right yake ya kuenda kuvote because ana ID. Una get?
Oh.
Yeah, so unaweza sema hiyo part bado. Hiyo part bado.
Yo kuidentify as Kenyans.
Hiyo serikali lazima tu ifanye kitu. Because unajua kuna watu huko hata hawajui vile mambo inaenda buda. Na hii ni kitu ya unaona bro, hii ni kitu simple sana. Wase si ati unajua ukiambia mtu Nairobi hapa, mtu ako huko Samburu anaona Baragoi huko ama ako Turkana huko Lokichar ama ako Kainuk ama wapi, anaona ni kama how do I put it? How do I put it? Unampatia, yani huyo ni mtu hawezi patikana. Imagine these people wako.
Yeah.
Na wako na kuna watu na wanasikiza, si ati na ni binadamu tu anaweza kaa chini akiambiwa, bora tu anaambiwa na lugha ambayo anasikia,
And understand. Yeah.
Anaelewa.
anaelewa. Anaelewa like ataelewa na atafanya vile mnasema. So it's just a matter of hata kama ni awareness or something. Because ukiangalia bro, hata ukiangalia wase wa huko, hata nilikuwa naongea juzi na boys wangu fulani, like wase wa huko unaona story kama vile ulikuwa umeniuliza about food. Wase wa huko hawajui, hata ukimuuliza mtu ati balance diet, hajui balance diet ni nini hiyo. Unanielewa? Haizi elewa hiyo ni balance diet ni kusema nini. Haizi elewa importance yake kukula matunda. Haizi elewa importance yake kukula greens. Na hiyo ni kitu tunafaa wanafaa waambiwe.
Yeah.
Wanafaa kujua. Sijui kama unanielewa.
Na sasa ukisema hivyo pia nafanya niulize, na vaccinations ni ufanyagaje?
Vaccination kuna watu wanapata kwa sababu unajua hizo at least hizo kuna hizo ma NGOs. Hizo ma private NGOs zenye zinaendaga huko. So zinawasaidia na hizo vaccinations. Naweza sema hiyo iko na at least inasaidia, lakini kwa wale watu pia wao wanafikia.
Yes, ndo nashindwa wale wafikiwi, what happens? Because inamaanisha they're still prone to hizi ma diseases zingine za kitambo.
Si ndio ulikuwa unaona kwa TV unapata mtu ni mgonjwa hata kitu haijulikani buda. Sijui mother anatoa, sijui ana damu or something, vitu mob sana buda. Unapata wana go hard time sana buda. Jua vitu wenyewe hata ifai kuavoidiwa. Na ni simple. Na gava iko. Unajua gava, kwani gava kutoa kusema watu waende huko Kainuk wafanye hiyo kama wanaweza nyamazisha vita, inamaanisha pia wanaweza nyamazisha.
Yeah.
Wanaweza stop njaa, wanaweza educate watu hata through diseases hizi, kuambia watu ni kama tuko tu, unajua siku hizi hata kama hii stories za hizi STIs, kwa sababu huko maybe hata watambui buda. Hiyo information haiwafiki. Wao hawajui. Kuna mtu anawafikiria.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na nini mse kama Nanok alichukuliwaje?
Nanok amepambana. Because alisaidia sana hiyo story ya shule. Amesaidia sana story ya shule, story ya barabara huko. Kwa ukiangalia pia hiyo barabara ya from Kitale to Lodwar. So really work ilifanyika.
Yeah. Yeah.
So alafu unajua bro, the moment barabara iko sawa, inapunguza hizo hiyo msituni hiyo. Unaona hiyo kukua tu kwa msitu tu. Inapunguza hiyo, inatoa hiyo kitu. Sasa inafungua area, inakuwa more, inakuja sasa hiyo development inaanza kuingia. Kwa hata nikiwa na kitu Kitale kufikisha Lodwar inakuwa ni haraka.
Yeah, ni haraka haraka.
Lakini kama kitambo hakuna barabara na hiyo vita, hata mtu anaogopa kupita hiyo road. So unaweza sema amesaidia kwa unajua pia siku hizi unajua kwanza wase wanaanzisha kitu, lakini unapata kitu ilikuwa it take 5 years, ina take 10 years.
Yeah.
So kama unaweza saidia, unakuwa hiyo kama catalyst ya kufanya hiyo kitu ifanyike, hiyo reaction, hiyo kazi ifanyike haraka. Unajua sasa kama hii kitu ilikuwa ifanyike within 5 years, inafanyika within 3 years. So nasema alisaidia. Because hiyo barabara ilikaa sana before iundwe, but eventually ilimalizwa.
Oh.
Oh.
So alafu pia ninaona pale kuliko hizo kuna wale the refugees.
Yeah.
Unajua pia Turkana huko juu on the side ya Kakuma kuna refugees wengi sana. Na pia ali welcome our NGOs.
Yeah.
Juu unajua pia wale NGOs wanafanyanga kazi na mtu mwenye anataka kufanya kazi na wao. Wakifeel pressured na siku hizi county boss akikuwa kichwa ngumu, kama hawezi saidia, hamwezi elewana, hawezi fanya kitu. So naweza sema pia amesaidia juu pia ukiangalia hiyo Kakuma nini the whole thing, kwa sababu pia bila hiyo NGOs hizo vitu zote hazingewaka. So naweza sema amefanya fanya kazi, amefanya fanya kazi ya.
No, si uitanga cover JJ.
Kakuma.
Kama jeje.
Oh. Nani saizi ndo naanza kunotice kuna hii connection ya Kitale iko which county?
Kitale iko Trans Nzoia.
Trans Nzoia County.
Yes.
Trans Nzoia ndio ilikuwa na Lonyangapuo.
Ndio ilikuwa na, hapana, Lonyangapuo ni Pokot.
Pokot.
Pokot County.
Pokot, oh, Pokot is also a county in itself.
Yes.
Oh.
Yeah.
Na hii conflict, eh?
Trans Nzoia ilikuwa na Eugene.
Eh.
Eugene si alikuwa Eugene ni wa Trans Nzoia, lakini hajai ameshaikuwa anything huko kweli? Ama alikuwa MP? I think alikuwa MP.
So conflict ya nyinyi Pokot nini zote, it all comes back to ng'ombe.
Ni ng'ombe tu, bro.
Yeah.
Ukitoa cows hapo.
So inamaanisha hii yenyu zinamaanisha nini? Ingekuwa si the British walikuja, ingekuwa ni the Hindus walikuja, mngeingia Hindu religion haraka sana. But ingekuwa tricky 'cause mnapenda ng'ombe, mnapenda ng'ombe lakini mnapenda kuikula.
Jual. Sisi hatupendi ng'ombe ati tuabudu ng'ombe. No.
Lakini mnaipenda.
Tunapenda tu ng'ombe ile kama beauty. Unaona ile beauty ya community ile.
Yeah.
Yeah, si hata ya kukula, bro. Juu bro tunaweza kuwa hata tunakula hizo masungura manini like sana kuliko hata ng'ombe zenyewe.
Oh, sa sungura maanisha zile wild, eh?
Zile wild tu, zile zenye ziko msituni nini nini. Unapata mtu anaenda kuwinda akichunga ng'ombe anapata sungura zile. So tena sasa zile gazelle zenye mnasema gazelle za tizi za national park. Kuna zile gazelle za zinajizaana huko za wild kabisa, zina na colour moja, na waga sijui inaitwa hiyo color. Nika si unajua hiyo?
Yeah, najua. Yeah, nafikiri nazijua 'cause ocha niko naziona, siku hizi sizioni.
Hizo.
'Cause zinatoka tu kwa bungu, zinatoka kwa bush.
Zinatuko kwa bush tu from nowhere. Na zinakuwa na mbio mbaya hizo.
Yeah.
So hizo, alafu unapata mbuzi ni treasure. Mbuzi ikichinjwa bwana, kila mtu ako hapo nini amefurahia. Like it's more of beauty, hata si mambo ya kukula.
Na hizi meals, hizo meals, 'cause kuna meal moja nilisikia umesema maziwa na damu. How does that work? Zinaboiliwa ama mnakunywa ikiwa raw?
Unaweza boil, lakini pia unaweza kunywa hivyo.
Ikiwa raw tu hivyo.
Ama direct from the kwa ng'ombe.
Yeah.
Kuna mali na ng'ombe ikidungwa hapa, si ati inakufa. Ni kama ina donate blood. Literally ina donate blood sasa, lakini inatolea tu blood kiasi. Unaweza kunywa direct kutoka kwa ng'ombe, ama unaweza mweka kwa sufuria. Nilikuwa nimeweka siku kuna ingine siku kuna time tumeenda kuchinja mbuzi kule, tulichinja mbuzi kule Narok. Nikakunywa hiyo damu. Sasa watu wa internet walikuwa wananipasha, watu wa Instagram pia wakaniletea noma, karibu hata wafunge account yangu. Walikuwa wanasema ati vile hiyo kitu ni against the community sijui.
Hayo ni upuzi.
Sasa mimi nikauliza huyu jamaa, ule mtu alikuwa ananitext juu hata kama ni sijui ni nani, nikamuuliza sasa wewe inagwaja against community na hii ni culture yangu. Hii kitu nimekunywa from way back. Sasa si ndio akaanza kunielewa. Alikuwa account yangu, walikuwa wafunge hiyo Instagram account yangu. Walikuwa wanasema ati mimi na violate community rights.
Tukiseparate, tukichinja hiyo damu yenye si unajua nini mbuzi, si mnai drain mahali, mnaeka chumvi ndio isikauke.
Because Yes.
So hizi nyama za kwanza zenye mnatoa kama hizi glands, mkichoma ama liver, ukipewa itadipiwa kwa blood kwanza ndio saa upewe.
Yeah. Oh.
So we
'Cause but inamaanisha hapo sasa ndio you end up mkiget like your balanced diet ni mostly from hii damu na maziwa, si ndio?
na maziwa, cause napata pia asali.
'Cause the fact
Unaona buko? Huko asali buda. Asali naye ni kibao.
Mi huko lakini mniambia jo, literally jo.
Nisema it's the land of milk and honey. Nishaisoma mahali.
Then basi mi nikienda huko
Maji?
That's heaven.
neza lakini neza suffer hiyo heaven, 'cause mi one thing siku hizi Niko lactose intolerant, so maziwa inaniletea shida. Hata siwezi kunywa chai ya maziwa siku hizi.
Ehe. Ehe.
Damu, sight ya damu muaga inani inaweza suffer jo. Alafu pia honey, mu find honey ikiwa too strong, so nikikunywaga hata nikiendaga pale niweke ile dawa kileteaga honey, mtu metushuge
Eh.
Okay. But ufiti wa hizi tribe za
mushindwa ku nikiwa huko kwenyu neza.
Unaweza suffer. Juu mimi kule, juu pia ai, lakini buda naye, buda pale ni pale kwanza kuwa kumenyesha.
But ukiwa mtoi.
Buda kuna mvua. Ai buda utatakata kutoka huko buda.
Yeah.
Juu kuna hiyo harufu ya yani ya richness, yani kuko too rich, ku green.
Na ile siku sasa wase wataamua, msee siku moja akiamua mi nataka kuchukua hii land and I want to turn this into a home, haitaleta conflict juu kama umezoea kumove
Bro,
like this nomad? Do you feel like this nomadic culture will continue ama at some point itaisha?
Bro ni ngumu. Ni ngumu juu unaona pia mimi sasa nikizeeka. Mimi sikezi kaa Nairobi. Sitafanya nini hapa, nakaa hapa kufanya nini? Buda, yani hapa niko tu kwa sababu ile time I have the energy, I have the need to rukaruka hapa.
Najua.
Lakini ikifika time fulani narudi hivyo. Na nikirudi hivyo hata nikitaka mtoi wangu pia naweza taka kwanza aanze hivyo vile tu nilianza kiasi yake. Hata kama na mwenye watakuwa amesomea Nairobi hiyo time maybe, kwa sababu ni kitu sijui kwa nini nasema haiwezi isha. Kwa hata mimi siwezi taka ishe.
Yeah.
Siwezi taka yani, siwezi taka ishe vile mimi nikiulizwa sasa kama mimi Dufla naweza sema hiyo kitu iendelee tu hivyo. Cause iko na sense yake buda.
Yeah, na understand.
Unajua bro, imagine hao sio sasa waanze kupigania hizo mashamba sasa. Yani inamaanisha hizo ng'ombe, yani inamaanisha hiyo kitu, the whole culture inaisha. Inaua hiyo kitu yote ya hiyo beauty ya hiyo kitu. Beauty ya hiyo kitu ni leo tupatane kwa hii ango, kesho tupatane kwa hii ingine.
Yeah.
Kesho tupatane hapa na hakuna mtu ukitaka kukaa kwa hiyo shamba, ukitaka kukaa maisha kaa, hata wewe mwenyewe utaamua tu uhame. Because sikutakauka. Utapeleka wapi ng'ombe? Na huwezi zipandia hizo vitu zingine wanapandanga kwa shamba uzikatiange. So the thing is life na situation vile iko ndio itafanya tu watu waendelee ku practice hiyo kitu kwa sababu si wao wanaamua.
Yeah. But 'cause kile reason nafanya na kuuliza ni niko sure kutakuwa na fala kaa mimi. Mse atakaa chini aseme hapa naweza enda nimechukua 5 acres, hii 5 acres,
Wacha ni.
This plot is not for sale.
si ndio? Alafu nitafute tu kasite kazuri, alafu niseme hapa nikidig borehole niko na maji, nikiwa na maji naweza linda ng'ombe zangu, ni seti fence ya electric na masola nini zangu.
Unajua
So wase wakikuja na you don't think like it's going to happen?
No, it's possible, it's possible, lakini bro, unajua hiyo ni kama kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi unajua imefika wapi? Imefika mpaka
Macha.
Yeah.
Ni Ruai.
imeshikana pale na Athi River huko chini na Mombasa Road huko. Imeshikana na Kiambu huko Thika Road. Si ndio? Yani ni bigi. Kwanza chukua kama Kiambu. Kiambu vile ni bigi. Kiambu imefika mpaka karibu, imefika mpaka Thika, imefika mpaka huko chini karibu Naivasha.
Flyover.
Flyover Limuru huko.
Uko Soko Mjinga.
Soko Mjinga, that is the one. That is the place.
Yes.
Imefika hapo. So una get hiyo place yote, hiyo space yote. Na space tu kuna town ni Maralal na Baragoi. Na tu center tule tuko huko ndani ndani, lakini sasa ni tu center tuko tu. Hii space nyingine yote na ni msitu. Na ni mamawe, ni milima.
Yeah. Oh, maybe juu pia ni msitu, so uta feel funny security wise, eh?
So yani na hakuna barabara. Wewe unataka kukaa huko, unataka kuchukua eka 5 huko ndani, si uchukue tu.
Na sasa nini new train wako?
Bora tu wewe, unajua the thing is, bora tu you are from that community.
Yeah.
You won't think that way.
Ah, okay. Na new train ya kuzililisha at what age? At what age ndio?
Hata kuna mambo ya training. Hizo ni vitu tu unajua tu kwa sababu bro ni pata. So na nimekwambia ile situation iko huko ni vile zinalilishangwa pia na wale wanakuja sasa kuchukua ng'ombe bro. Usipojua kulilisha utataka kujua kesho.
Yeah.
Because bro, ile pressure iko hapo buda. Maji unaona baba yako akipigwa risasi ama unaona sister yako ama unaona mother yako ama unaona nani do you know, unajua hiyo kitu ni sad sana.
Yeah, I can only.
Ama umeamka asubuhi bro, umepata ng'ombe yenyu karibu so 3 bro, unafungua nini hivi hamna hata moja.
Losogoli imeenda.
So goal imeenda. Wewe unafikiria hiyo ni pressure gani hiyo? Huwezi vumilia, unaona? So ni Ni kitu, it's more than hiyo kulilisha.
Yeah.
It's more than kulilisha. It's a big, ni kitu wenye yani unaangalia hivi ni life. Ni life, ni watu bro, Martha ako hapo buda, analia bana. Ati analia bana, ati ana ng'ombe zake zimeenda. Na wewe umekaa hapo. Utakaa hapo kweli buda? Huwezi. So ni kitu yani hata venye sahii kumetulia hivyo, mimi nashukuru.
Yeah.
Kwa sababu afadhali ubaki na ng'ombe zako tatu uzilee zifike hata 10 kuliko ukuwe na ng'ombe 300 zenye ujini zako for how long.
Yeah, that's good. Yeah, yeah.
Unanielewa? So
Okay.
kulilisha bro, hata si mambo ya kufunzwa. Ni common sense huko.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ni nini? Alafu sasa so Seko shaenda, after Seko kuliendaje?
After seko sasa si ndo nikamaliza form 4. Nikakuja nikafanya, mimi nimefanya sound kiasi.
Yeah, yeah.
Sound design na kubalance sound na production kidogo. So vile nilikuja Nairobi kwanza, nilikuja specifically for music. Nilipatana na Tuva, walikuwa
Yeah, kukuza najua mlipatana Tuva. Tuva mlipatana Samburu County ama mlipatana ukiwa Nyahururu?
tukiwa Nyahururu sasa hapo kwa hiyo shule.
Yeah.
Mimi nilikuwa piri wa entertainment. So ilikuwa day fulani hapo nilikuwa nafaa kuendea, kulikuwa na mwalimu fulani alikuwa na aoni kwa blind. Alikuwa best yangu sana.
Yeah.
Design alikuwa anajua sauti yangu. So kina Tuva alikuwa amekuja I think Friday. Kwa Friday, yeah. So nilikuwa nafaa kuendea hiyo CD ya entertainment hiyo the DVD hiyo. So unajua ile inakuwa inaitwa CD.
Yeah. DVD.
Yeah, DVD.
CD, DVD, yeah, yeah.
DVD, CD, VCD.
Hiyo CD sasa ndio ilikuwa inatumika, CD. So nilikuwa naenda huko kuendea sasa like movie ya hiyo siku na moja entertainment nini. Kwa hiyo time CD ndio zilikuwa zinakula. Kwenda tu mazee nikasikia ati kuna watu wa Citizen wanakuja hapo nini nini, wanakama hapo for road show na nini. Nikasema pia mimi naweza taka kuona hawa see. So kitu moja kitu tu kaniambia kuna place tukitoka, mimi tukitoka Samburu ama kama time tunafunga shule, kuna mahali tunawekanga nguo zetu za mtaa, ndio sasa tuvae uniform sasa tuingie shule.
Yeah.
Huwezi kuja na uniform from huko kote bana, ni haikuli. So unajua kuna hiyo ka ndio niko hiyo ni tu ya shule hiyo.
Naona hiyo uyouth.
Ati sasa siwezi vaa hiyo uniform buda hiyo time yote na nenda kuvaa shule hizo time yote. So nakuaga mpaka kuna mahali sasa kulikuwa na ka center fulani inaitwa Jeffy. Hapo sasa ndo nilikuwa na nilikuwa nimeweka nguo zangu. Kuna jamaa fulani hapo alikuwa anaitwa Afro. Kuna hoteli hapo, kijana yake alikuwa best yangu. So kuna place nilikuwa nimeweka nguo zangu zenye nikifunga shule napitia hapo tu ni nikaenda tu bro, kulikuwa na jazi ya Barcelona hapo. Nikapiga jazi ya Barcelona, juu ya jazi ya Barcelona bado nikaekelea kashati kingine juu ka group fulani ya wamama, hizi masako sako za wamama nilipata tu hapo.
Yeah.
Nikavaa kangepa hivi, kangepa kangu fulani hapo, si ni usanii tu.
Yeah.
Kangepa sideway ndio ilikuwa inakula.
Sideways.
Nikapiga ka jeans kangu fulani hapo na nikapiga timba. Timba mzee fulani tu hapo. Nikatokea. So unaona sasa mimi sikai niko shule, nimetoka shule. Lakini ni hapo tu place nimeenda it's not far. Like hiyo ka center yenye mahali walikuwa wamekuja kusimama ni hapo tu, si mbali.
Yeah.
Sasa si nikangoja buda. Pia na alafu unajua pia kuna walimu walikuwa hapo, walikuwa shatoka shule, wanashingi tu hiyo ka center hapo. So unajua pia wako hizo area. So nawaona pia, naogopa pia wasinisome.
Yeah.
Lakini wakiniona nguo za home, so unajua watafikiria maybe siko shule.
Yeah.
Lakini wakiniona na uniform wanashangaa nafanya nini hapo saa hiyo. So nikakuwa like nini, nikangoja mtu akakuja hapo akakama hapo.
Yeah, yeah.
Hiyo truck ikakuja ikapark, kulikuwa na kina Tuva hapo, kina Willy Broda, kina Mwala, Munai, hao si wote tu, hiyo gang hiyo. Wakaanza nini nini nini, si mimi niko tu kwa crowd tu hapo. Mzazi akapanda akauliza sijui nikisema hivi vile tu wewe ufanye mambo seto nini nini, kila saa moja mpaka kuanzia saa saba mpaka, kuanzia saa saba mpaka saa 10.
Saa 10, yeah.
Sasa vile alianza kuanzia saa 7 mpaka saa, mimi nikashout nikifikia tuko wengi, nikapata niko peke yangu ndio nimejibu 10.
Mko wengi.
Sasa si ndiye akaniita. Kuniita sasa unajua usha point mtu kwa crowd kubwa. Unajua ukifanya hivi kila mtu anaweza fikiria ndio unampoint. Kuanzia mwenye ako mbele hapo, mwenye tu mali kidole yako, kuanzia mali kidole yako ina point.
Yeah.
Lakini kila mtu, sio kila mtu atakwenda. Lakini alikuwa ananiambia mimi. So akifanya wewe kuja, wewe njoo, wewe njoo, njoo. Sasa kila mtu, watu tulienda hapo kama watu watano.
Kaniuliza, wewe unataka kila msasa, unajua pia hizi mlenga. Oh, nini akapewa huyo nini, akapewa zawadi nini nini. Mimi akaniuliza jina, nikamwambia jina, akaniambia, nikamwambia naitwa Dufla. Dufla, kwani wewe ni msanii? Nikamwambia mimi ni msanii. Hebu piga mistari. Ah, buda karibu. Sasa piga mistari freestyle, sasa ndio niko hapa. Nikapiga bro, nikapiga hadi akapanic. Sasa akaniambia panda juu, akaniambia sasa nipande juu ya track sasa. Unajua alikuwa ananitest kwanza.
Ukiwa chini.
Kama naweza. Nikapanda juu akaweka instrumental. Nikapiga buda. Kuanzia hapo buda, sasa hiyo unajua mimi nilikuwa nafanya mtihani. Sasa nilikuwa nafanya form 4.
Yeah.
Hiyo time sasa nilikuwa nimebakisha kama paper kama 3 4 nimalize.
Oh, okay.
Nilikuwa nafanya, ilikuwa 2012. Nilikuwa namalizia sasa form 4. Akaniambia bwana wewe ni mkali nini nini, nikampatia, akaniambia, nikampea namba yangu, akanipatia ka notebook fulani niandike namba yangu. So mahali nilikuwa ananiambia niandike namba yangu, kulikuwa na namba ya Chameleone, kulikuwa na namba ya AY, AY ule wa Tanzania na Jaguar.
Yeah.
Huyu Jaguar huyu alikuwa former MP. Starehe. Sasa nikiandika na kramu hizo namba. Nikiandika hiyo yangu na kramu hizo zake. So unaona vile mimi nilisave kwa, nikasave kwa simu ya Tuva, nikasave jina yangu David. Si kusave Dufla.
Oh, damn.
Sasa that is the mistake I did. Kusave David, Tuva anaenda huko kutafuta Dufla, apate Dufla. Mimi nilisave David. Mimi yake na mimi ile namba mimi yako, mimi si unajua mimi ndo nilimpea namba yangu.
Yeah, yeah.
Mimi sikuwa na simu, mimi nilikuwa shule. So nikiandika hivi bana, nikaandika, naandika hivi bana, naandika namba ya
Tuva.
na cram namba za wa AY, nikakram ya Jaguar, nikakram ya Chameleone. Kufika shule nilikuwa nakumbuka tu ya AY.
Haiwezi kusaidia.
Na iwezi nisaidia mzee yako TZ. Buda. Nikajaribu na mimi sasa hiyo time hata Facebook bana ndio nilikuwa hapo, lakini sikuwa active, hata sikuwa Instagram. So sikuwa nimeiva sana hizo masekta. Buda, wacha sasa nikatafutana na Tuva. Tuva ananitafuta ile side, mimi namtafuta. Sasa mimi napigia AY namwambia bana AY, mimi naitwa Dufla, mimi natoka Kenya. Naomba unisaidie namba ya nani? Ya Tuva.
Tuva.
Akaniuliza, na yangu umetoa wapi? Nikamjaribu kumuexplainia nini nini nini. Credit unajua bro Tanzania kupiga simu bro
Ni
Yeah, ni
direct.
expensive.
expe.
Ni noti. Na sasa mimi na hustle bana. Nikipata so mbili nikiweka credit hata siongei dakika 3. Ishalia. Sababu tena nipate so mbili buda. Ndakuwa nimepanda mlima. So unaona nilikaa sasa ikafika mahali kuna siku nilipigia YY akanisikiza. Nilikuwa nimeweka so 6 kwa simu. Kaambia manze mimi nilikuwa kwa nini hivi, nikamexplain the whole story vile nilichukua namba yake. Akaniambia mimi sasa sipo Kenya, lakini nikija Kenya nitakupigia simu. Nikamwambia sasa hii namba natumia ndio yangu. Sasa nilikuwa nishachukua line. So naika kwa line kwa simu za wasee. Buda nilihustle. So time fulani sasa kina Tuva walikuwa walikuwa wanakuja ile inaitwa ya university ya Nakuru. Ile Egerton University. Walikuwa wamekaa huko show. Nikafunga safari kutoka Samburu sasa nikakuja huko. Ndio sasa nikapatana na Tuva sasa mara ya pili.
Oh, so ulisikia wakisema on radio?
Wanakuja huko.
Ukamwacha niende huko.
Wacha niende huko. Nikaenda huko. Nikapatana sasa na Tuva, kuna kina nani Colonel Mustafa ndiye alikuwa ana perform, Meja na Bahati. So ndio alikuwa nini. Hata niko na picha fulani nikiwa kwa crowd nikichukua kina nani ma video.
Yeah.
Kina Meja. Kina na Baha nikiwa tu kwa crowd hapo. So sasa nikajua na Tuva nikakumkumbusha. Tuva alikuwa ashasahau. Kamkumbusha, alafu alinipata kwa stage nikiperform. Alafu unajua pia mabouncer walikuwa na ubaya.
Yeah, of course.
Unajua pia, lakini mabouncer pia wewe huwa hawajua kujua ku exaggerate buda.
Yeah.
Bro, kuna jamaa aliniuma slap hapo. Unajua kuna ile struggle ya kutafuta hiyo chance ya kushika hiyo mic.
Ya kuperform.
So alafu kuna conflict hapo mingi sana. So unajua pia wale wako kazi pia. Alafu hiyo time mimi nataka kuperform ndio tu nataka kupanda. Bro, kwa jamaa aliniekelea slap hapo. Nilikasikizia buda.
Hiza.
So
Na kwa nini haukutoka hapo kilia?
hapana, nilikuwa buda. Si, nilifeel tu uchungu.
The dream was bigger.
Nilifeel tu uchungu, but nikajua pia huyu jamaa kwa job. Pia huyu jamaa na set. Lakini ni mimi haelewi kenye mimi nataka.
Yeah.
But atanielewa tu within time.
Bro, sikumaliza hata dakika 5 nikapewa mic, nilivuruga.
Mm. Yeah.
So hata Tuva kungoja kuintroduce akaingia.
Mm.
Akaniuliza, "Kwani wewe ni msanii upcoming ama wewe ushakuwa?"
Mm.
Nikamwambia mimi hata sija record hata ngoma. Nikamwambia unanikumbuka kweli? Nikamwambia sasa Tuva hivyo.
Mm.
Kumkumbusha buda, alitii.
Mm. Mm.
Alitii.
Yeah, kaona.
Huyu jamaa ameamua.
Mm.
So kwanzia hapo sasa ndio hivyo.
Yeah. Mm.
Mimi kuna best yangu fulani sasa ndio nikapata mimi nilikuwa nimesave hivyo.
This time sasa ka change David to Dufla. Mm.
So unaona sasa mimi ndio nilimess. Kumbe yeye anatafuta
Yeah.
Mm.
Dufla, mimi akaniambia
Akachukua na pia akachukua namba yako.
That is after how long?
ilikuwa kama kuanzia 2012 mpaka 2017 buda, almost 5 years.
Damn. Mm.
2016, 4 years.
Mm.
Mm.
4 years ya ku back
Yeah.
Hey.
to and forth. Na mimi siwezi kuja Nairobi, juu sijui mtu Nairobi.
Mm. Na nani ulianza kumsumbua wen?
Kakuja nani? Nani? Why?
AY from 2012.
From your time. From 2012. Buda, unajua sasa as you speak,
Anasema miaka 4 ya kuja Nairobi.
Mm.
Mm.
AY ni best yangu hivi.
Yeah. Ah, yeah.
Juu yani alinipata siku moja tulikaa kwa meza moja siku moja mimi na yeye,
Eh.
Mm.
nikamkumbusha hiyo story.
Mm.
So japo anajua huyo kijana.
Mm.
Yeah.
Nikamkumbusha, unakumbuka kijana fulani alikuwa anakupigiaga simu kitambo bwana, ukiwa huko Tanzania, nikikwambia Dar es Salaam, nikamwambia mimi naitwa Dufla, natafuta namba ya Tuva nini.
Mm. Dar es Salaam. Mm.
Akaniambia ni wewe.
Mm.
Acha acha acha. Buda hata alichiza. Na tulikuwa tunaenda show Kimathi University, sasa tunaenda kuperform sisi.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Yeye alikuwa amekuja pia kuperform, mimi nilikuwa pia na perform.
Mm.
Actually tulikuwa paka na Jago kwa hiyo show.
Mm.
Mm.
Yaani kwa ile watu wote nilikuwa natafuta namba zao hapo nilizipata zao, yani hao sio wote.
Wale watu mlikuwa kwa notebook.
Yeah.
So but nililearn pia kitu about your process that ni kuto lose hope.
Eh. Mm.
Yeah.
Na kukuwa na hiyo ya kuamini kitu unafanya. Unajua ile kuamini kitu unafanya na uko sure nayo. Unajua kuna ile si ile kusema kufanya tu ya juu ina kubamba.
Mm. Mm.
You believe this, there is something here na nafaa ku accomplish hii mission na uko na hiyo believe.
Mm.
Na bro, nilikuwa na hadi yani nilikuwa nauliza tu nitafika Nairobi lini.
Yeah.
Na mimi kufika Nairobi actually kwa sababu pia Tuva alikuwa pia na mambo yake nini.
Yeah, so wacha tuanzie hapa. So hii ni ulisema ni which university?
Egerton.
Egerton. So after Egerton nini ka happen?
After Egerton sasa tulikuwa na hiyo show, tukapiga show hapo usiku yake.
Mm.
Tukafanya show fulani hapo usiku.
Mm.
After kufanya show usiku tukakuwa sasa Tuva hapo ndio nilifungulia hata Instagram yangu.
Yeah.
Kafungua Instagram nini, alafu after hapo
Mm. Mm.
nikakuwa pia na namba ya Tuva juu nilikuwa na simu.
Yeah.
Sasa tukakuwa communicate, namtumia tu message kwa WhatsApp.
Mm.
Sasa fiti nini bado napanga nini, akaniambia wewe jipange, kama kuna mtu utapata Nairobi atakusaidia kwa mahali utachill nini utatulia, we kuja Nairobi tutajua vile tutafanya mambo ya studio.
Mm. Mm. Yeah.
So there's a good friend of mine, anaitwa Lemarti. He is an artist but ni msanii but anafanya muziki za home za Kilugha.
Mm. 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 Yeah.
But yeye sasa Nairobi kwake yeye alikuwa ameshaenda US nini, alikuwa ameoa, alikuwa anaishi Karen.
Mm.
Mimi hata imagine mimi nimetoka Samburu, the first place niliishi ni Karen buda.
Mm. Yeah.
Mm.
Lakini buda sikuwa anajua buda.
Huko unajua, so nafikiri kila mtu anaishi vizuri hivi.
Sasa mimi nafikiria buda hata nafikiria tena wapi. Yaani mimi sasa hata sikuwa nataka sasa kuishi Karen.
Mm.
Mm.
Mimi nashindwa bana, mmenitoa Samburu kwa msitu tena mnanipeleka kwa msitu.
Situ ingine.
Mm, mm.
Hapa kweli ni Nairobi?
Mm, mm.
Kaza kuuliza huyu mzee bana, hapa ni Nairobi buda.
Mm.
Tena msitu. Hakuna kelele buda, kumetulia buda.
Mm.
Hey, kumbe niko Karen buda.
Yeah.
Buda ni sasa ndio nikatoka sasa huko kuna time sasa nimetoka nikakuja nikaenda Galleria Mall.
Mm.
Galleria nikaanza kuona by the way ni Nairobi.
Yeah.
Ninaanza kuona watu wengi nini.
Mm.
Sasa time nilikuja tao ya kwanza.
Mm. Makelele.
Buda sasa ile siku hiyo sijai sahau hiyo picture buda.
Mm.
Yaani naona watu kama thao wanaenda hivi, najiuliza hao sio watu wanajuana.
Mm.
Juu watu wanatembea, unajua wanatembea na pace moja hivi.
Yeah.
So unajua vile wase utembea tao buda, unaweza fikiria wase kama thao mbili wanaenda hii side moja, street moja.
Mm, mm. Yeah.
Wengine thao mbili wanakuja hivi. Sasa mimi nashangaa, hawa wase kwani wanajuana?
Mm.
Kumbe kila mtu ako shughuli zake, hata kuna mtu anaongea na mwenzake.
Mm, mm.
Yaani hiyo shock, hiyo culture shock hiyo.
Mm.
Ilikuwa bro, ilinipiga. Unajua mimi nilikuwa nafikirianga Nairobi ni mtaa. Ni kamtaa tu fulani, ati unaweza pata nani hadi na unye kwa street.
Mm. Mm.
Kwa kila mtu alikuwa anasemanga jijini Nairobi.
Yeah.
Gari nini zote, nini zote, my dad.
Mm.
Papa ndakupigia kidogo tu.
Mm.
So pole.
Mm.
So sasa hiyo shock, mimi nilikuwa nafikiria ni town tu fulani, ni kamtaa tu fulani yenye design. So je, gari nini, radio zote jijini Nairobi. TV zote jijini Nairobi.
Jijini na.
So nikafikiria, basi ni mtaa fulani tu basi ndogo, wasi tu wanapatana basi. Buda, nilikama hapa. Niliti.
Yeah. So Karen uliishi for how long kwani kabla ukuje sasa CBD?
Nilikaa.
Sa hapo unafanya nini kwa keja?
Sikuwa nafanya kitu. Alikuwa ametengeneza studio pale chini. Kwa hiyo place alikuwa anaishi, alikuwa na nyumba kubwa. Pale chini kulikuwa na ka studio. So that was my, hiyo ndio ilikuwa place yangu. Nilikuwa nakaa hapo, nalala hapo ndani. Cause mimi vile kwanza niliona tu studio, hakuna kitu kingine mimi nilikuwa nataka. Mpaka kuna siku nakumbuka wife yake alikuja akasema, "What is, are you okay Dufla? You will turn white." Juu sasa nimekaa huko ndani sitoki.
Yeah, utoki nje.
Alafu unajua pia sitaki kutoka pia nianze nikae nikaa nasumbua watu.
Yeah.
Unajua? So nilikuwa tu nimejifungia hapo. Huyo jamaa unajua alikuwa anakujanga hapa, saa zingine anakaa hapa kiasi anarudi Samburu. So unaona unapata yuko sana huku. Lakini kama yuko mimi siwezi mtoka. So inafika hata wale wasee food ni vile tu mimi nitajicontrol tu.
Yeah.
So sitaki, sikuwa nataka tu yani kukua pia bother kwa msee, unajua.
Yeah, kuwa
Na alafu mimi nilikuwa nimekuja hapo juu ya mission moja, natafuta vile mimi muziki itajipa. So kama niko na studio hapa na huyo jamaa pia alikuwa boy wangu, ananiachia maganji nini, ananiachia tu vitu kiasi nini. So siwezi, sikuwa na nini sana na kwea mlima sana.
Yeah.
Umenielewa? So nilikaa hapo karibu miezi kadhaa, sijui kama mwaka iliisha. Miezi kadhaa. Ndio sasa nika decide, nikaambia ule jamaa, bro, hata huyu jamaa ndiye alinipeleka. Sasa nikaongea tu, nikamwambia nishafika Nairobi. Kaniambia sasa wewe uchagua tu studio unafaa kuenda. Mimi nitaongea na wase. Mimi nikasema mimi nataka kwenda Grandpa.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo time grandpa ilikuwa inatesa.
Nikasema mimi nataka kwenda Grandpa. Akapiga tu simu, akaongea na huyo jamaa huko, huyo jamaa Refiga. Kabonga na Refiga. Kubonga na Refiga, huyu jamaa alikuwa boss, huyu Lema.
Yeah.
So akanichukua tu na gari yake tukaenda huko. So pia niliingia huko na mbwembwe, niliingia na V8 buda. Niliingia na V8 bwana, silver bwana, noma. Na nizo enzi buda. Buda. Sasa sikuingia pale sasa watu wakaona pia huyu msanii basi ni kama ni hatari.
Si mchezo.
Almashur.
Almaarufu.
Yeah.
Lakini sasa mimi sikufika hapo nini, nikapata sita, nikapata Rezi hapo. Rezi actually alikuwa ametoka Lodwar. Alikuwa ametoka show huko Lodwar. Kapata wasee hapo, nikapata wasee wengi hapo akina Kidis. Kapata Mr. Lenny hiyo time.
Yeah.
Mimi nikakuja nikajiintroduce nini nini. Lakini unajua pale kulikuwa na mastar. Sasa hata hiyo time attention. Alafu wale kwa upcoming walikuwa wanakuja daily. So pale yani watu wako busy. Ilikuwa studio big sana, so watu yani hakukuwa na time. So vile sasa niligundua location ya studio, nikaambia huyu jamaa hata imeisha. Sasa wewe turudi. So mimi nikakuja tu nikaambia ase mimi actually si kwenda hapo ni kama ati nimeintroduce na Tuva or something.
Yeah.
I didn't see kuleta after two nimefika kwa hiyo studio. Sasa mimi nilitafuta njia yangu ya kukaa kwa hiyo studio. So I used to tell them mimi ndio nilikuwa naoshanga huko Grandpa. Wase wakikuja huko mausiku nini ma studio sessions, unajua pia kuna masoda nini drinks, machupa zinarushwa huko nini nini, si unajua tu studio.
Yeah.
So hiyo asubuhi yake mimi ndio master. Na make sure studio imerudi kabla receptionist hata akuje.
Yeah.
Receptionist alikuwa anakuja kama around 8 9. So before akuje nishasafisha juu studio kwa huko kwa booth wapi nini, kila kitu iko perfect.
Yeah.
Juu mimi nililala ninakuwa niko kwa session, lakini hata kama siko kwa studio huko niko tu hapo chini nasikiza tu ma vibe ya wase waki vibe tu. Nilipiga hiyo kitu kama 1 year ama 1 year hivi.
Yeah.
The first time niliingia kwa booth ni Sita alikuwa juu, alafu kulikuwa na new artist walikuwa hapo chini, chini floor ya chini. Juu studio ilikuwa na first floor, ilikuwa na hapo kwa reception na juu.
Yeah. Ilikuwa ka Kibich ama?
Ilikuwa Olympic Estate.
Olympic is, yeah.
Yeah. So nikapiga sasa hawa jamaa nikaanza unajua hata Sita hata hakuwa nisikiza.
Hii mwaka moja hii.
Hakuwa nisikia. Hakuwa nisikia nikiimba ama nikifanya anything. Hatukuwa hii encounter design inaweza hata mwambia.
Yeah. Yeah.
Kuna producer nilikuwa nimepewa lakini hatukuelewana. Hakuwa ananielewa.
Yeah.
Na pia mimi sikuwa namuelewa.
So sasa mimi nikakuwa like the only person nitangoja tuone kama tunaweza fanya kitu ni Sita.
Yeah.
Nikikuwa hapo tu manze, nikakuwa kwa hiyo situation Sita siku moja nikifreestylia wase akasikia akiwa juu. Akauliza, "Huyu ni nani?"
When the cleaner guy.
Nikamwambia asini mimi. Ah, kana ni wewe Dufla? Wewe unapiga lines hivyo hapo chini? Nikamwambia ni mimi. Ah, buda. Aje sasa bana. Na moja record. Nikamwambia ah, si unajua pia time noma.
Yeah.
So hiyo wiki kuisha nikarekodi ngoma fulani kuitwa Yes You Do. Nikapiga ngoma fulani inaitwa Yes You Do, ika na hiyo time nikifanya hiyo Yes You Do pia boss alikuwa na mambo yake personal. So hata kunipay attention ilikuwa ngumu.
Yeah.
So alikuwa tu na mambo yake, so pia mimi sikutaka pia, unajua bro, ndo nilikuwa naingia tu kwa gang. I knew bado kuna kitu nafanya, nataka kufanya. Sasa vile nilitoa Yes You Do, sasa kila mtu akakuwa like na Huyu msee ako sawa.
There's something.
Attention ikaanza ku come through kiplani kiplani. Sasa mimi sisi na Sita tukakuwa tuka click.
Tight. Yeah.
Kwa sababu sasa ana feel pia huyu jamaa anaelewa Kenya. Ani anamrahisi ala ikana feel huyu ni msanii mkali.
Yeah.
Unaona? Tukakuwa sasa tuko studio. Wakiwa studio mi niko. Hata kama sitaimba, but niko sasa, siko mbali sana vile nilikuwa. At least naweza ingia sasa kwa studio hapo nini. So one day, siku moja, Sita akasema tunapanga kufanya fimbo ya tatu. Ile dawa ya moto. Tulikuwa wawili na Sita kwa studio. Tukaita Rezi. Rezi akakam. Rezi kukam sasa, si ndio tukaanza kucreate hiyo sketch ya hiyo dawa ya moto, the chorus, ita wazima moto, tuna fimbo moto. Hiyo tukacreate hiyo vibe. Tukaona hii sasa inafaa kuwa fimbo ya ta. Kwanza ilikuwa inafaa kuitwa kombora. Unapata? Lakini sasa tukaita fimbo ya tatu. Fimbo ya tatu sasa nikakuwa wakaniambia sasa nikapata chance kwa sababu pia nilikuwa pata ya hiyo creation nini, na tulikuwa tushakuwa mabeshte nini, nikakuwa pia pata hiyo ngoma. Nikakuwa nafungua verse 2. So nikakuwa kwa hiyo ngoma. Hiyo ngoma ikakuwa na Sauti Sol, ikakuwa na Wyre hiyo time. Ikakuwa na wai, kulikuwa na wase wengi, ilikuwa na brand mob. So ilikuwa na ilikuwa ngoma kubwa pia. So after hapo nikiwa tunafanya tu hiyo ngoma, nika record Tempo. Single hiyo yangu. Siku moja tulikuwa na Sita hapo, Sita actually nimekumbuka vile hiyo ngoma ilifanya. Sita aliunda beat. Haikuwa ngoma, haikuwa beat yangu. Hiyo pepe pepe pepe. Nikasikia huyu kitu ni noma. Mimi nilikuwa na kasimu fulani, ka Tecno kadogo tu. Nikarekodi ile hivi ya kurekodi ile kwa speaker, nikarekodi hivi. Nikarekod, yani bro nilienda na kabeat nyumbani. Hiyo kitu ya ngangangana ikaanza kuniring kwa kichwa buda, nikiwa kwa mat naenda.
Yeah.
Kaanza kuniring, ikaanza kuniring. Nikashindwa sasa ngangangana. Sasa unajua pia nilikuwa nang'ang'ana kweli maisha. Nilikuwa kwa so hiyo ngoma hata bro ilikuwa ikue hata vile ilikuwa ikue ngangangana ngangangana kusaka riziki mimi nitakazana. So, ilikuwa ni story ya hustle, nitatafuta nitakazana. But nikajiuliza, ni nani huyu anataka kujua kung'ang'ana? Nani huyu anataka kung'ang'ana saa hii? As in, nani huyu anataka kujua ati anang'ang'ana kutafuta riziki? Hiyo kitu nikaona hiyo topic haikuli.
Yeah.
Hii ngoma ni switch tu ikuwe ya dem. Ni switch tu niimbie tu hata kama ni dem. Yani kwa tu the topic ibadilike. Ndio nika feel, lakini hiyo kitu ya ng'ang'ana sikutoa. Nikabaki hiyo ikabaki inakula. Lakini sasa i switch kutoka kwa kung'ang'ana sijui kusaka riziki ikuwe kushika hiyo tempo. Umenielewa? So, vile nirudi studio ndio tukawa hiyo. Kushika hiyo tempo. Ndio nikarekodi hiyo ngoma ya tempo. Sasa nikakuwa na hiyo single yangu. So dawa ya moto bana imepiga. Nikakaa hivi chini bana nikasema hii ngoma yangu bana. Alafu unajua time wasanii ni wengi pia huko. So kupatia hiyo attention bado, hata ukiwa kwa hiyo dawa moto bado ni noma. Lakini sasa walikuja wakasikia hiyo single yangu. Wakajua hii single ni moto.
Yeah.
Yaani wakaona hiyo single ni stima, lakini sasa sina pesa ya video. Hoja kitu nilidu buda. Nilitoka hapa nikaenda hadi Samburu. Nikauza Losogol.
Yeah.
Yes.
Damn.
Nikauza Losogol.
Mangapi?
Niliuza kama bro ilikuwa ndume big buda, niliuza karibu 65,000.
Oh, yeah. Okay.
65 70. Juu nakumbuka niliuza 65 alafu nikapewa, unajua pia sasa nilikuwa nimeshashika shika wasee. Wasee washati pia mtaa huko. Unajua love ya mtaa ni real. Sasa hata hiyo ngoma kadhaa mbili tatu nilikuwa nimefanya, bado ilikuwa inabamba wasee mtaa. So bado nilienda huko nikapewa ka show. Nika perform nini, nikapewa tu, I think nilipewa 15K. 15K ama 10K hata.
Yeah.
So si nikaongezea juu nakumbuka nilifika na 70,000 Nairobi. 70K Cash.
Cash. Inaonyesha barabara mtu akikwambia toa ni hivyo.
Ah, imeshakwea mlima. So nakumbuka nikapigia Wallace, Young Wallace, ule director, ndiye alikuwa ameshoot temp nini, Dawa ya Moto. So unajua pia nilikuwa na relationship na yeye mzuri, so ikakuwa easy kumaccess. Nikampelekea, alikuwa anaishi Kileleshwa. Nikampelekea hiyo do cash hivi 70.
Yeah.
Buda, nikamwambia Buda, nataka tupige hii video. Bro, nilienda huko studio nikamwambia bana wase, nimepata pesa ya video. Unajua mimi nilikuwa innocent, nasema tu innocent, nasema manze nimepata pesa ya video manze. Nimelipa Wallace pesa. Akaniambia ai wewe buda uongo. Wewe utoa wapi 70,000 buda? 70. Umetoa 70. Wanaona ni joke. Naambia tumepanga hii video, tunafaa kushoot hii video in the next 2 weeks. Lakini unajua pia Wallace alikuwa busy your time. Wiki ya kwanza inaisha, ya pili, ya tatu, ya nne. Noma. Akaniambia, mbona ushoot video? Si umesema ushoot video. Mpaka sasa sina hata answer. But sasa eventually tukapata date ya kushoot. Tukashoot, tukashoot Komarock wapi? Mpaka nililete mat kwa hiyo video. Ukiangalia kwa hiyo ngoma kuna hadi mat.
Yeah.
So budget ilitoka mzee. Nakumbuka Rezi nilikuwa namwambia niko shoot, naona kala joke. Rezi hadi alifika kwa shoot ndiye aliamini niko shoot. Na akapata set iko mpaka na red camera. Set ya msanii buda. Red camera nini imeset wa madem pale nini madancers, mambo ilikuwa imechemuka. Ai buda. Buda nilitoa hiyo ngoma hivi. Ai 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 ai. Hata sikuwa naamini ni ile ngoma yangu. Ushatoa ngoma after hiyo ngoma nilitoa 2017 September. September I think 8th ama 3rd hapo. Buda by December hiyo ngoma ilikuwa global. Nilikuwa naenda pale tao buda. Si unakumbuka zile hiyo street za Moi Avenue hiyo? Hiyo kulikuwa na club mob kadhaa hapo. Kulikuwa na Scratch, kulikuwa na club kadhaa hapo.
Yeah.
Kuna nini, space, nini, seven sevens, that is the bro, naanza pale mimi nilikuwa naenda tu, nilikuwa nimetoka National Theatre.
Sevens.
Nilikuwa naenda huko stage Kencom. Nikipita tu bro nikazi. Nasikia tempo hii side ndio inaanza. Nikisonga hiyo next club iko verse 2. Nikienda hiyo verse club nyingine iko verse 2. Nikienda ile nyingine nasikia party ya mwisho sasa ndio tu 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 tu. Nikajiuliza, hii ni ile ngoma yangu. Una bro saa hiyo mimi sina kitu. Hata niko kwa street natembea tu. Ngoma imeshika bro, naingia kwa mat. Napata na hiyo ngoma mpaka najiuliza, ai nini ile tune yangu kweli buda. Mpaka naanza kujishuku. Naanza kuuliza ule mzae ule ref. Mazi hiyo ngoma nimeiona sana leo. Akasema hiyo ngoma si imeshika. So mimi nikuja kurealize story ya ngoma hiyo mwaka ingine katikati. Ndio nikajua kweli ngoma imehit.
Yeah.
So but alafu back to studio pia pale unajua pia kulikuwa na wasanii wengi buda. Kulikuwa na ile hata ukifanya kazi bado ionekani vizuri kwa sababu wase pia walikuwa wanapiga shughuli pale.
Yeah.
Brand pale zilikuwa kubwa, kulikuwa na DNA, kulikuwa na Rezi, kulikuwa na mpaka nani ali Mr. Nice alirudingi hapo. Nani? Yaani kulikuwa na wasee. Design ukitaja brand yako na ndio ngoma ya kwanza unakaa joka. Umenielewa? So but hiyo kitu sasa, hiyo environment pia ilikuwa inani push.
Inakuinspire. Yeah.
Kudumo.
Ninafanya bado nikiwa tu kwa hiyo ni harakati, nikarudi nika studio, nikarudi nikarecord Biringisha. Sasa ikakuwa ikafika ngali sasa nini nini, kulikuwa na ma story mob personal pale. That hata siwezi sema.
Yeah.
But ilisaidia. Ilisaidia kwa sababu mimi vile niliuza hiyo ndume yangu, mzaa yangu aliniambia umeuza hii ndume usiwahi rudi hapa. Ilikuwa yani ile hiyo ngoma isipo hit. Ai ni noma. Kwa sababu nimeuza ile treasure yangu, ile kitu yenyewe imeniweka hiyo miaka yote kwa hiyo life yangu. So niliuza hiyo na after kuuza hiyo nikasema niweke kwa mziki, kwa sababu pia mziki nilikuwa napenda.
Yeah.
Na ikawaka.
Wow, okay. Na hii nini, so hii time Tuva kunaendaje?
Sasa tuko sasa unajua mimi bro vile nilikwambia huwezi pia letwa mahali tena uanze kuwa nagging, unaanza kuwa ni kama nini. So Tuva sasa ile kitu alikuwa ananisaidia na alikuwa ananipa shows. Ile saa ilishika, sikakuwa sasa shows ziko.
Oh, okay.
Tukakuwa tukipiga shows nini. So hiyo unajua pia inasaidia msanii kukaa fiti.
Yeah. So ilichukua how long before pesa irudi?
Hiyo 75, hiyo 80.
Haikukaa sana buda. Si unajua sasa pia ngoma ilishika.
Yeah.
Nilirudisha very fast na nikanunua ndume ingine.
Oh, okay.
Cause hiyo ndio kitu ya kwanza nilidu. Hiyo ndio kitu.
So kaita?
Si sasa ni sio, sasa siwezi ita Losogol juu ifanani na Losogol. Nilinunua tu kadhaa, si hata si moja. Nilinunua kadhaa juu pia nilianza kuzinunua tu.
Yeah. Zikiwa yanga.
Young nini ka. Pia kubless mzae pia na kumtuliza nini.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, so
Yeah. Alafu nini, ubest yako na KRG ilikam kuhapenaje? 'Cause one minute ama ni juu ya love yenyu for dancehall.
KRG nilijuana naye hata before nipate tempo.
Yeah. Yeah.
Nilijuana naye kitambo. KRG kulikuwa na huyo best yangu huyo sasa mimi nakwambia Lemarti. Alikuwa best ya mimi vile nilikuja Nairobi nikapatana na Prof. Prof alikuwa, si unajua Prof alikuwa anafanya na Mike Black and Herbalist.
Yeah.
The late Herbalist. Yes, sasa Mike Black alikuwa pia best ya KRG.
Yeah.
Na Herbalist pia walikuwa wanafanya the same studio. So nani Lema alikuwa best ya Mike Black. Walikuwa wamejuana na Mike Black na the Herbalist. Na mimi najuana na Lema. So kuna siku tumetoka na Lema, Lemarti sasa huyo ni Lemarti, tukatoka naye kwake tukikuja kwa studio ya The Herbalist.
Yeah.
Walikuwa tu hapa South C hapa actually. So ikakuwa like sasa mimi si nikapatana na Black, Mike Black na Prof. Tulikuwa tumepanga na Prof after nimetoa Yes You Do, akaona hiyo ngoma ikambamba, akasema tufanye ngo. So na Prof alikuwa anarekodia pia wapi? So tukakutana sisi wote wapi? Kwa The Herbalist, Mike Black and Herbalist. Mimi, Prof na Lemarti. So tukiwa kwa hiyo harakati ya muziki nini nini, nani akaingia? KRG.
KRG, yeah.
KRG akakuja, ilikuwa kama around 2018. 2018 mwanzo mwanzo, juu hata hiyo ndio ilikuwa tu ngoma nimetoa 2018 ama 2017 actually, 2017. 2017 mwanzo mwanzo. Sasa hiyo time ndio nimeingia tu Nairobi hiyo. Hata sikuwa nimerecord, hata nilikuwa nimerecord Yes You Do, nakumbuka I had Yes You Do, but sasa sikuwa nimefanya vitu mob Grandpa.
Yeah.
Bado nilikuwa na stay kwa Lemarti.
Yeah.
Yeah. So hiyo time ndio tulipatana na KRG. Alikuja hapo bana, unajua KRG bana ni msee kubonga bonga nini. Mimi nilikuwa na kabike. Mimi nilikuwa nimenunuanga kabike ka mountain bike. Nilikuwa natembeanga nako. Lakini ni kale unaweza kunja kunja hivi uweke kwa bag na ukavae.
Yeah. Oh.
Si unajua kale tule tuna ainaga bolt like zile za chuma. Unaweza kunja kunja hivi na unaingiza kwa hadi wheel. Na kunja tu hivi na inaingia kwa bag na unabeba. Ukisikia umechoka naye. So lakini nani pia nilikuwa natoka naye Karen.
So hiyo kwa unatoka nayo Karen ukienda studio Kibich.
Nikikuja naye studio Kibich, ama ni saa zingine nikikuja naye kwa Mike Black hapo. So napitia tu ya Galleria. Kwa teremka na ya Galleria. So sasa siku tulipatana na KRG ya kwanza, mimi si tulikuwa kwa hiyo gari ya, tulikuwa na Mini Cooper, ka Mini Cooper fulani hapo ilikuwa ile Marti. Tukajuana na Lemar, tukajuana na yeye nini, tukachukua na contact nini nini. Mimi tukaenda. Mimi sasa siku nyingine nikarudi tena solo na kabike. Nikampata tena wapi?
Yeah, kupo studio.
Sasa si anaanza zile zake, buda unahangaika. Unatokanga na hii bike huko bwana. Hey, mgongo si unasikia safi sahi. Si ile tu story za mzee.
Yeah.
So tulijuana naye kitambo. So but sasa ni ile kwa internet hatukuwa tuna nini sana. But sasa kujuana naye tulijuana kitambo.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay, kuzumkakamka kwa mabeste kabisa, which is yeah.
Yeah. Hata si mabeste, sisi ni majamaa tu, sisi ni marafiki, lakini unajua sisi ni marafiki. I think pia muziki imetuleta pamoja. Apart from muziki, kuna time sasa, kuna time before COVID. Hapo tukiwa katika time ya COVID hapo. Unajua pia kuna time muziki ilikuwa imelala.
Yeah.
Alafu mbwembwe hakukuwa na mbwembwe. Alafu KRG pia hakuwa ameget, hakuwa ameshika vizuri vile inafaa.
Yeah.
Lazima kungekuwa tu na hiyo mbwembwe ya internet, cause kimuziki bado kijana anahangaika hata sahi.
Yeah.
Ni ile ngoma moja tu ile moja tu yake nilimpea mambo imechemuka hiyo. Ile tulimpea verse ile. Hiyo tunaweza sema sahi amepiga.
Mm. Mm.
Yeah.
So but anyway, so hiyo back and forth yangu na yeye ilikuwa real. Ilikuwa ukiona tunakosana si ati ni sinema ati tunapanga internet. Kuna ni real yani. Kwa sababu KRG pia anapenda sana kuambia pia akisema kitu ifanyike. Na akiamka leo aseme hivi, anataka ati akisema msupport yeye. Lakini mimi I have something.
That sahii Mwafrika, kama mimi ni beshte yako, ukisema kitu na mimi hainibambi, nitasema hapana. Nitakuja nikwambie. Na kama unataka niende kwa internet niseme hapana, nitaenda kwa internet niseme. So mimi huyo ni mimi. That is me. So unaona sasa KRG pia ni msee wa anaamka leo atasema hivi. Akisema hivyo anataka sisi wote tuseme aje? Na mimi si feel kusema hivyo. So unaona hapo tunagongana. Na kila mtu ako na right ya kusema kile anataka na feel. Sasa kama kuna siku fulani ameamka anaanza kusema ati nyinyi wa Kenya bana mnalalamika juu ya mafuta. Mnalalamika juu ya mafuta na hata hamna gari. Unalalamikaje bila mafuta? Unalalamikaje ati bei ya mafuta imepanda na hauna gari? Lakini unajua hiyo kitu ameshasema yeye na akaacha hivyo. So unajua Wakenya huko wanaanza kutu attack nini kuna nini nini, wanaanza kusema huyu anaongea nini nini. Kwa lazima ukiwa na gari ndio mafuta nini, a make sense nini. Sasa mimi nikasema side yangu. Nikaenda against yeye kwa sababu ukisema mafuta imepanda watu wakilalamika haimaanishi ati ni gari tu.
Yeah. Ni kila kitu, stima.
Inakuja na a lot of thing.
Mm.
Yeah.
Kila kitu inapanda. So isikuwe tu ni mafuta ya gari. So una vitu kama hizo. Lakini yeye alishasema na akasema na akamaliza na aka. So ukiona saa zingine tunagombana na yeye, by that saa zingine tunanyamaziana.
Yeah. Which happens.
Tunanyamaziana kabisa tu, kila mtu anafanya mambo yake na inakuwa ni real kwa sababu tusifake, tusikuwe wale wasee mazee tumekosana hivi alafu tukishaeka kamera hivi, yeye buda yaje, iko sasa tunafanya tuna fake for internet.
Yeah. Yeah.
Kama haiko sawa kwa ground, isikuwe pia sawa kwa internet.
Mm.
Yeah, so that's me and him.
Oh, okay, Buda.
Yeah.
So hii nini yetu tumeanza late kiasi na vile wasee wanacheki, umekuwa ukicheki simu niko ulikuwa kuna mambo
Niko na mambo imechemuka chemuka.
Mm.
imechemka. So I think hii conversation lazima tuendelee at some point, jo.
Yeah.
Mm.
Lazima tu tena tafutane tena siku nyingine.
Yeah, wacha tutatafutana.
Na tumeipiga pia.
Buda.
Yeah.
Yeah, nimeshukuru.
Yeah.
But kuna like so much sijakuuliza, but na
Yeah.
Yeah.
guess juu tulianza late nikuwashinda ukiangalia simu, so lazima ni respect time yako.
Yes.
Asante sana.
But iko nene?
Sindio?
Mm.
Iko nene.
Iko nene, man.
Jo, saizi
Ni mbaya, ni mbaya.
It's
mi saizi hakuna kitu mtu anaweza niambia juu Masai, Turkana, the Ma culture.
Yeah, umeshakuwa.
Na feel ni kama niko part of it.
Umeiva.
Mm.
Yeah.
Nimeiva. Buda jo, tumeshukuru kabisa.
Mm.
Hata mimi pia nashukuru sana, mnafanya kazi fiti sana bro.
Yeah.
Unajua uzuri hii show inaleta comfort fulani
Mm.
Yeah.
ya wewe unajua kupiga interview, tumepiga almost 2 hours.
Yeah, ni 2 hours, 2 hours.
Two more than.
Yeah.
Unajua kukaa chini kupiga story for 2 hours buda
Yeah.
Mm.
si kawaida.
Mm.
Hata from I started my career sijai kama mahali nikapiga interview for 2 hours.
Yeah. Hii kosa tungeendelea kabisa. Hii ni vile tu.
Ingeenda 'cause
Yeah, jo, ni vile wacha tu nikuachilie.
Nisamee tu mzee.
Si. Na understand. Pia on your side na understand.
See, yeah.
Ile nini.
Yeah.
Nimeenjoy. Alafu plus I feel like it's such a lesson in culture
Yes.
Mm.
that we need to do a whole other thing now about music, the music business and what
Yeah.
Yes.
and what and what. So imekuwa yeah.
But before nimalize, kuna hii Friday natoa ngoma yangu mpya.
Mm-hmm.
Nimefanya na Masauti, inaitwa Dai.
Yeah. Yeah, ngoma kali sana, ngoma kali sana.
So nimepata by the way ukisikiza hapa so hiyo sasa tune tunatoa Friday.
Yeah. Yeah.
Project sasa ndio tunafanya ma challenges ma nini nini. Unajua sasa hii kuna kitu ya muziki sasa bila challenge, dance challenge ni kama it's the new thing.
Yeah, ni ngumu.
Yaani mtu anataka kuidentify ngoma kali na challenge yake.
Yeah.
Umeona? That's why unaona hata wa Nigeria wamesha hack juu ukiona wanatoa audio inapata inakula challenge, kisha piga challenge kwa official video, akitoa official video. So ngoma inakuwa ni familia, ngoma inajua iko already. Cause challenge isha sukuma. So sasa tunafanya hiyo challenges, but Friday, hiyo Friday tuna drop hiyo tune.
Mm.
Oh, official video.
Official video.
Okay.
Yeah.
Wazi, wazi, wazi.
Yeah, iko sawa.
Yeah. So Iko Nini 217.
Iko nene.
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yeah.
Na kaa haujui, of course, best yetu Rapcha the Scientist yuko na a live stand-up show on December 16th. Make sure tumepatana, si ndio?
Yeah, Nairobi Cinema.
Yeah, early bird tickets zina go for 1500 shillings only.
Mm.
Yeah, tukimalizia ni 217 tukisema Iko Nini.
Iko nene.
Iko nene.